1500 hiyo ni malaya. Dalili ya mvua ni matope. Nataka nikuambie by partisan talk, wale watu tangu waanze kuongea wamenona mashavu ni kama wamekunywa maziwa ya paka. Inaonesha zaidi zaidi kuwa pale sisi kama vijana pia tunataka tupewe nafasi pale, ili sisi pia tuambie kama ni kurusha mawe. Wanasema, nimesikia jamaa fulani amesema ati ni lazimu kuwe na qualification ndio uingie by partisan talk. Na kama ni kurusha mawe ndio tumejua vizuri, basi tunataka kuingia pale sisi pia tupewe cheti ili tuirushe vizuri. Nikiongea nilikuwa Kisii. Nataka nikwambie nikifika waliniambia Mogere Ongero Gomandigo Kechiro Kipasi, inamaanisha wanangoja sauti ya Baba Raila Amolo Odinga. Ile siku baba atakohoa, basi hii nchi itanuka. Ile safari nilikuwa sijakuwa huku kwa muda, nilikuwa mbinguni. Nimeona nyumba yangu, Mungu alinijengea nyumba ya kifahari huko mbinguni. Nataka nikopeshe milioni 10 nikuje ninunue magari nijivinjari huku, alafu tuende huko tusiteseke na watu wa Azimio. Hakuna haja tupigane na hao watu, na tayari baba Mungu ametutengenezea manyumba zetu ziko huko. Kwa hivyo nawaambia watu wa UDA ng'oo, hatutaenda tena kwa maandamano. Sisi tunaenda huko, tunaenda kufanya usherati, tunaenda kwanza mwenye na muimbaji mwenye sahihi Mungu atayari ashaipiga tiki, ataongoza kwa kwaya, anaitwa Prince Indah, ni kuimba usiku na mchana. So, kwa hivyo hiyo inakuonesha kama bado hujui Kijaluo, jaribu ku nini kugine kabisa, ndio ili tukifika huko usikue bongolala. Nataka nikwambie Cherera 4, huyo mama ni very handsome kwa kuwa bado amesimama na Wakenya. Yeah, just do, yeah. Yeah, it's okay, just do, eh. Just do. Amesimama na Wakenya. Angekuwa mwanaume huyo mama angepewa makende mawili kwa kuwa haogopi, habandu.